Mi ningependa tu kuambia wazazi ya kwamba usiweze kumkazia mtoto wako kwa mambo ambayo inahusiana na talanta, kwa sababu huko mbele hatujui kukoje. Mimi siwezi kuogopa kusema ya kwamba mimi ni Gen Z, na as a Gen Z coach sio rahisi. You know, most of our parents huko kitambo system haikukuwa kama vile saa hii iko, but saa hii we know as long as you know where the direction is going and you know your path mahali unafaa uelekee, then we believe you are in a good direction. Kwa sababu watoto wetu hata before upate scholarship, kwa wazazi wenye mnanitazama, before upate scholarship lazima tuensure kwanza mtoto anapata credits. Huwezi kupata scholarship and you are failing exams. So number one, before even a scholarship finds you, you must be credible in your exams, ndio ukuje upatane na sports. Na kama sports itakataa, masomo itaokoa. We put our kids in a way that they understand in life, in my future kama mtoto nafaa nijue I will either survive on education or sports. Yes.
Na talanta inalipa.
So CBC imeleta a good impact whereby in future hatutakuwa tuna struggle sana na mambo ya kazi. Na our academy, what is doing is that imesaidia saa hii we have coaches wenye wako hapa na wana coach mashule huku ndani ndani, which it has created employment for our coaches under it. Na pia tumepeana scholarships on this year, this current year, we have given out 6 scholarships to needy kids around the community. So it's something that we are doing out of passion, and we believe that our kids deserve the best because each kid has a potential in life.
Mimi ni mwalimu katika shule ya sekondari msingi ya Webuye DEB. Na siku ya leo nimekuja na timu hapa ya vijana na wasichana na wameshiriki katika hii tournament ya Panthers tournament. Imekuwa experience mzuri, watoto wameji in preparation for the coming school games. It has been a good game for them. They are ready. I know that it will help them in preparing for those games. At least it has also helped the children not to be idle kule nyumbani, lakini wamekuja hapa angalau wajihusisha na mambo mengine kule nje. Jinsi mnavyojua Kenya saa hizi tuko na changamoto ya wanafunzi ya tuko na siku kama hii ya leo kama hapa hivi, it keeps them busy and they are able to do at least something, and in games inawasaidia. The winners will be awarded a trophy. Kama hao ambao wameparticipate watapata certificate ambayo itawasaidia kule mbele.
Na hatuwezi kufungia mtu mlango. Sisi we are very open to every kid around Webuye West and Webuye East, those who are within this facility. We are training from Most TVET Court here in Webuye, and we also have another court pale Webuye DEB. So you can train from either way, here or DEB. And we go round each school, tunaangalia those tall players we select, we come and develop their talent, then we are able to give scholarships. Ni hayo tu.
Sawa, unaweza elezea?
Kwa majina naitwa Kelvin Cornelius Ngeva. Mimi ndio head coach wa Panthers Basketball Academy. What we are basically doing is that we are developing young talents, kids below the age of 18 years, mostly those who are in junior secondary schools. And today, actually, what you are seeing here is that we hosted a tournament, a 3x3 tournament for the kids, and it's progressing well. We had 8 teams which came in, so an average of 14 teams, boys and girls, and they have performed really well from the grassroots level. Actually, right now we are doing the finals, and at the finals we are having St. Joseph's, who are taking Webuye DB on the boys' side. Then on the girls' side, we are having Webuye KMTC, which is an institute, sorry, taking against Wenyila RC Primary from Webuye West. So basically, teams from Webuye West and Webuye East have come together to play here today. And our tournament has been supported by Dan Wanyama. The office offered trophies, which we are going to present to the kids today. So it's a good initiative that we have started, and we hopefully that we will carry it on henceforth, kuendelea hivyo hivyo kila mwaka tukiendelea.
Kwa majina ni Talian Ruben, ninasoma Webuye SK. Nimeparticipate leo na basketball inatusaidia sana kwa sisi vijana na wanafunzi hata na Tunafanya exercise mzuri. Niko na matumaini kwa basketball, bora ufanye vizuri kwa masomo unapata free scholarship.
Na hatuwezi kufungia mtu mlango. Sisi we are very open to every kid around Webuye West and Webuye East, those who are within this facility. We are training from Must TVET Court here in Webuye, and we also have another court pale Webuye DEB. So you can train from either way, here or DB. Mchezo wa vikapu hapa kwa grassroots level ina changamoto nyingi sana, na changamoto yenye inatuface sana sisi players ni facility. Ukiona hapa Webuye, Webuye West in general, saa hii tumedevelop, Webuye is developing na mahali imefikia inafaa tukukuwe na facility. We have good talents, watoto wameshajua basketball, we have good numbers every day. For example, sisi huwa tuna train watoto 46 every Sunday, but because lack of facility inasumbua sana.